Alqismu alkhamis alajizu an siyami ajizan mustamirra, ni mtu mwenye kushindwa kufunga, kushindwa kuna kuendelea, kushindwa kwenye kuendelea, ndio hivyo hivyo siku zote hawezi. La yurja zawaluhu, hakutarajiwi kule kushindwa kuondoka, hakutarajiwi kuondoka kwake. Kalkabir, kama vile mzee hajachanganyikiwa, ana akili zake timamu, sawa. Huyu ana tofauti na yule aliyetangulia. Yule si kwa sababu ameshindwa tu, bali kwa sababu ya akili yake. Uzee umemtoa akili yule. Huyu akili yake ipo vizuri tu, lakini kutokana na uzee hawezi kukaa masaa 4 tu bila ya kula kitu. Amepatwa na dhaifu hiyo kwa sababu ya uzee. Ameshindwa, anashindwa kufunga, kushindwa kwenye kuendelea, hakutarajiwi kupona kwa sababu hakutarajiwi baada ya uzee isipokuwa kifo, kwamba baada ya miaka 5 atapata nguvu. Hakuna nguvu hizo tena. Kila anavyozidi kusogea mbele ndivyo anavyozidi kuvunjika vunjika katika nguvu zake. Kalkabiri, kama mtu mzima, yani mzee, walmaridhi, na mgonjwa, maradhan la yurja buruhu, maradhi ambayo hayatarajiwi kupona kwake. Maana kuna maradhi hayatarajiwi kupona, pengine anatumia dawa kwa ajili ya kupunguza maumivu tu, kwa ajili ya kuweza kumpa nguvu ya kufanya baadhi ya mambo, lakini hatarajiwi kwamba atapona. Kasaratani, kasahibi saratani wa nahwihi, kama mwenye maradhi ya saratani na mfano wake. Nasallallahu alafia wassalam. Lakini maradhi magumu sana yanawapata watu haya katika ulimwengu, maradhi ya saratani. Sasa mwenye saratani hatarajiwi kupona, na maradhi alionayo cancer, yani maradhi alionayo yanamzuia, hawezi kufunga. Fala yajibu alayhi siyam li'annahu la yastati'uhu, hakutapasa juu yake kufunga kwa sababu huko kufunga hakuwezi yeye. Waqad qala Allah subhanahu, na amesema, hakika amesema Allah subhanahu, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa kiasi mnachokiweza, kiasi cha uwezo wenu, ala qadri istita'atikum. Waqal, na amesema subhanahu, la yukallifu Allahu nafsa illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa kiasi cha uwezo wake, kile kiasi atakachoweza. Katika mambo ya taa mtu atakiwa afanye kiasi cha uwezo. Katika maasi hakuna kiasi cha uwezo, kwamba jiuzuie kufanya maasi kiasi cha uwezo wako, la, acha kabisa, hakuna kiasi cha uwezo. Katika taa ni kiasi cha uwezo. Lakin yajibu alayhi an yut'ima badala siyam an kulli yawmin miskina. Lakin yajibu alayhi an yut'ima, lakin kutapasa juu yake kulisha chakula. Huyu sasa ameshindwa kufunga kwa sababu ya uzee, ameshindwa kufunga kwa sababu ya maradhi ambayo hayatarajiwi kupona. Huyu anatakiwa alishe chakula badala siyami, badali ya kufunga. Badala ya kufunga atalisha chakula. An kulli yaumin, ataitolea kila siku moja, miskinan, kumpa maskini. Kila siku moja atamlisha maskini mmoja. Lianna Allah subhanahu ja'ala al-it'ama muadilan lisiyam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia, amekufanya kule kulisha chakula ni kwenye kulingana sawa na kufunga. Hina kana takhyiru bainahuma, wakati kulipokuwa kuna kupewa khiari baina ya hayo mawili. Mwanzo kabisa watu ilipofaradhishwa saum, pale watu walikuwa wanapewa khiari, ukitaka utafunga, usipotaka utalisha chakula. Awwala ma furidha siyam, mwanzo ilipofaradhishwa saum. Fata'ayyana an yakuna badalan an siyam, likalazimu hilo, fata'ayyana, kukalazimu huko kulisha chakula, an yakuna badalan an siyam, ni kuwa ni badali ya kufunga. Inda alajizi anhu, wakati wa kushindwa kufunga. Li'annahu muadiluhu, kwa sababu ndiko kuna kulingana sawa na hiyo somo.